بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea na darasa letu la kitabu cha Almiftah libaabi-Nnikaah katika fiqhi ya zawaj ama fiqhi ya nikaha. Leo tuko katika kipande au mlango wa hukmu ta'liqi talaqi bilbaraati, hukmu ya kuitungika ama kuifungamanisha talaka na baraa. Albaraa ni kusamehe au kufuta. Sasa mume anapoifungamanisha talaka yake na kusamehewa imadeni au kitu chochote kile na mkewe, hukmu yake ni nini? Asema idha allaqa zawju, anapoitungika mume talaqa zaujatihi, talaka ya mkewe, biibraiha, kwa kumsamehe kwake yule mke, iyahu, yeye mume, min almahri, kutokamana na mahari mathalan, au min ad-daini, au kutokamana na deni, awe atamsamehe deni ambalo kwamba laha alaihi, nda yule mwanamke anamdai mumewe. Kaan qala, mfano kama aseme mume kumwambia mkewe, mata abratini, popote utaponisamehe mimi, min mahariki, kutokamana na mahari yako, au min dainiki, au kutokamana na deni lako, fa anti taliqun, basi wewe ni taliq, maana yake nimekuacha. Ukinisamehe mahari, ukinisamehe deni lako ambalo kwamba unanidai, umeachika. Fa abraathu, yule mke akamsamehe, min dhalika, kutokamana na lile. Hukmu sasa ni nini? Asema fayushtaratu, yashurutishwa, liwuqu'i talaqi, kwa kutuka talaka, kwanza sihhatul baraati, kusihi kule kusamehewa, min jamii daini au almahri, yani awe imesihi kule kumsamehe lile deni au mahari. Lau haikusihi kule kumsamehe deni, yule mwanamke hana ahalia ya kusamehe. Mfano bi ankanat zawjatu, akiwa yule mke ghaira nafidhati tasarrufi, si mwenye kuwa na nufudh, uwezo wa kusarifu mali yake, hana uwezo wa kuweza kusarifu mali yake, huwa baraa pale ile baraa haisihi moja kwa moja. Mfano akawa ni safihi, mwanamke ni safiha, au ni ama, au hana si rashida na mengineo ambao kwamba anamfanya hawezi kuweza kutumia mali yake mpaka awe ana mtu, au jahilatan bilmabra'i minhu, au akawa yule mwanamke hajui kile chenye kusamehewa, fala baraata. Ajua mahari nisamehe, ukinisamehe, lakini hajui nikusamehe nini, ama hajui yale mahari kiasi gani, au kadha wa kadha, basi fala baraata, pale hakuna baraa, hakuna kusameheka, wala talaqa, wala hapana talaka ambazo kwamba itatuka katika hizi sura mbili tulizosoma. Sharti nyingine, wayushtaratu aidan, yale ambayo kwamba yametangulia pamoja na alotangulia, ishurutishwa pia ilmu zawji bilmubra'i minhu, mume awe anajua kile chenye kusamehewa ambao kwamba ni muallaq alayhi at-talaq. Maana kama nisamehe deni lako, nisamehe deni lako, mmekuacha, au yajua lile deni ni kiasi gani, ni kitu gani, ni nini gani, sampuli hiyo, jinsan, jinsi yake, wa qadran, na kiasi, wa sifatan, na sifa, kama yushtaratu, kama inavyoshurutishwa vile vile ilmuha, yule mwanamke kujua, hiya, yeye mwanamke, bidhalika, kwa hilo. Wa an la tataallaqa bilmubra'i minhu, kile chenye kusamehewa kisifungamane na zakat na zaka, wala tukhraj, na hazijatolewa hizo zaka. Mfano ni deni, lakini ile deni imefungamana na zaka.
Au imefungamana na deni ya ajnabi ambayo kwamba ni muajjal, ni taajili, basi huwa sharti imepunguka. Asema fa in kana zawju jahilan bilmubra'i minhu, akiwa mume hajui kile kilofanywa ibra, au taallaqat bihi, au kimefungamana nacho zakatun zaka, walam tukhraj, wala haijatolewa ile zaka, lam yaqa'i talaqu, talaka haituki. Wa hadha, na hili lilotajwa, bikhilafi, ni kinyume, ma idha kana dhalika, law itakuwa hilo fi sighati aqdin, katika sigha ya kifungu, ka an yaqula, kama anene, laha, kumwambia mkewe, khala'tuki, nimekukhului wewe, au talaqtuki, au nimekutaliki wewe, ala albaraati min mahriki mathalan, juu ya kuitakasa na mahari yako, mfano akamwambia hivyo. Fa innahu, hakika yule mke, idha abraathu, anapomfanyia baraa yule mwanamke mwanamume, maa jahliha, hata kama hajui hapo, yaqa'u talaqu ba'inan bimahari almithli, talaka itachuka, itakuwa ni talaqun ba'in kwa maharu almithli. Na wadhalika lianna fasada aliwadhi fi alkhul'i la yu'athiru fi wuqu'i at-talaq, kwa sababu katika khulu'i kuharibika iwadh badali haiathiri katika kuchuka talaka, kinyume cha taaliq, fa innahu la budda fihi min wujubi almuallaq alayhi, kwa sababu haina budi lazima ipatikaniwe ile muallaqun alayhi, lakini kama ni khulu'i itapita. Na katika sharti liwuqu'i talaqi ni awe atamjibu katika majlisi tawajubi, bi an la yatakhallala bainahuma kalamun ajnabiyyun, asiingie maneno ya kati, wala isiyo tulu faslin, kama mwanamke ambaye kama ni hadhira, kama mwanamke ni ghaiba, baada tu kumfikia ujumbe akamsamehe ile ndio itapita, lakini ikiwa leo itapita muda mrefu haitopita. Mlango wenye kufuata, mlango wa arrujaatu ama arrajaatu, kurejea. Arrajaa ni lugha, ni raddu almar'ati ila an-nikahi min talaqin ghairi ba'in fi al-idda ala wajhi makhsus. Lakini rajaa wanawazuoni wengi wameitaja baada ya talaka. Baada ya talaka kaitwa nini? Rajaa, kwa sababu yenyewe tataratabu alayhi, inafungamana ama inafuatana na talaka, sababu rajaa huja baada ya nini? Ya talaka. Licha ya kwamba asli ya rajaa ni ibaha, inafaa, lakini pia inazungukwa na zile ahkam tano ambazo kwamba zinaingia katika kila kitu. Ya kwanza ina ujub, kuja wakati rajaa ni wajib, mrejee mke wako. Mfano una wanawake takriban wanne au watatu, ukamwacha mmoja kabla ya kumtimizia usiku wake, basi unafaa kumrejea yule mwanamke, ni wajibu umrejee leo utakuwa umemwacha talaka moja. Huja wakati ikawa ni haramu, huja wakati ikawa ni karaha, huja wakati ikawa ni sunna. Na rajaa lughatan ni raddu almar'ati, ni kumrudisha mwanamke, imetokana na arrujuu rajaa. Na sheria kisheria na rajaa ni raddu zawji, kurudi mume, au man yaqumu maqamahu, au ambaye kwamba atasimama makamu ya mume, ikiwa ni wakili, ikiwa wali. Almar'ata, raddu almar'ati ni kumrudisha mwanamke ila nikahi, mpaka kwenye nikah ambapo kwamba ni kamil, kwa sababu mwanamke akiwa ameacha talaka moja huwa yuko katika nikah ambao kwamba sio kamil. Unapomregea hurudi kwenye nikahun kamil. So mwanamke kabla hujamregea uko katika nikah, lianna laha hukma zawja fi nafaqa, sababu anao leo mpelekee chakula, nyumba mlipia nini. Ukimregea utakuwa umerudi kwenye nikah yako kamil. Min talaqin, ukamregesha kutoka na talaka ghaira bainin, isokuwa ambao kwamba ni bain. Talaka ikiwa ni bain talaka tatu imepita. Tena fil iddati, kaidi nyingine, ukamrejea katika eda. Leo mwanamke ikomwata talaka moja au mbili, lakini akamaliza eda, akaketi eda akamaliza, basi huwezi kumrejea, utamuoa Tena, sababu idha inqadat al-idda fala tahillu lahu illa bi'aqdin jadid, ile inapomalizika hawezi kumrejea ila kwa ndoa mpya. Ala wajhin makhsus, juu ya njia makhsus. Na hii inaonyesha ishara kushurutishwa rajaa ambayo kama ni mu'tabara katika kusihi kwake, nao ni sharti katika mume na ahliyatu nikahi binafsihi, na yale ambayo kwamba yote tumeyasoma katika masala ya kuoa. Sasa fa idha talaqa alhurru zawjatahu, pindi atapomtaliki muungwana mkewe, akamtaliki mkewe akiwa ni hurra au ni ama, almadkhula biha, aliyeingiliwa, talqatan, talaka moja, au talqataini, au talaka tatu, au alabd, au mbili, talqataini, au alabd, au mtumwa akamwata mke mwanamke wake, talqatan, talaka moja, wa kana dhalika at-talaqu, na ikawa ile talaka biduni iwadhin, pasina badali, maana yake si khulu'i. Rajaa lijihati zawji, atarudi ama raji'in au biduni iwadhin, ni isokuwa yenye badali, raji'in yenye kurudi lijihati zawji, kwa upande wa mume, basi falahu, ndake yule mwanamume murajaatuha, kuregeana na yule mwanamke, ima yeye mwenyewe amregee au mwakilishe mtu amregelee au wali wake akamregelee, madamat fil iddati, maadamu yuko katika ida lake, liqaulihi, kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema kwenye suratu Al-Baqara, wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, waume wao hawa wanawake wana haki zaidi ya kuwarejea wao katika hilo wanapotaka islah, wanapotaka kusuluhishana. Al-Imam Ash-Shafi'i akasema, ay akatafsiri hii aya akasema raj'atun kama qala Ash-Shafi'i, yeye asema kwamba hii ni wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna ay biraj'atihinna, kuwarejea. Amma idha stawfa az-zawju adad at-talaq, mume atapomaliza idadi ya talaka, ashamata talaka tatu, kama ni mtumwa ashatoa talaka mbili, fala tahillu lahu, basi haiwi halali kwake, hatta tankiha zawjan ghayrahu, mpaka muke awe ataolewa na mume asiyekuwa yeye, bishuruti almutaqaddima, kwa sharti zilizotangulia ambazo kwa tumezisoma katika talaka ambayo kwamba ni bain. Wa amma idha kana at-talaqu bi'iwadhin, ama ikiwa talaka kwa badali, raji'an li jihati az-zawji, maana yake ni khulu'i, au kanat ghaira madkhulin biha, au ikawa yule mke bado amemwacha lakini hajamuingilia, au kanat, au akawa qad inqadat iddatuha, ida lake limemalizika, fala raj'ata lahu hina idhin, pale huwa hakuna raj'a kabisa wakati huo, itakuwa ni kumuoa tena. Suratu ar-raj'a, picha ya raj'a. Picha ya raj'a ni an yaqula az-zawju lilmutallaqati minhu, ni awe atamwambia mume kwa yule mtalaka wake, talaqan ghaira ba'in, talaka ambayo kwamba sio ba'in, yani talaka tatu, kabla inqidai iddatiha, kabla ya eda halijamalizika, akamwambia raja'tuki au irtaja'tuki au amsaktuki au radadtuki ilayya au ila nikahi, akatamka matamshi, nimekurejea au nimekurudisha au nimekushika tena au nimekurudisha kwangu kwenye nikaha yangu. Akatamka maneno hayo, au akanena raja'tu zawjati, nimemrejea mke wangu. Hata kama hakunena kwamba nimemrudisha kwenye nikaha yangu, kusema hata mke hakusikia, niko zangu nje nikasema nishamrudia mke wangu mimi, tayari ni mke wangu. Fa idha qala dhalika, akinena hilo temshi hilo, adat ila nikahihi, yule mke atarudi kwenye nikaha ya mume, bima baqiya min adadi talaqi, kutokamana na yalobakia na idadi za talaka. Kama ilikuwa ni talaka moja itabakia mbili, kama ilikuwa ni mbili itakuwa imebakia moja. Sawaun radiyat bidhalika, sawa sawa yule mume mke akiridhia, am la, au ikiwa hakuridhia, kwa sababu ile ni istidamatu nikahi na si aqdi, kwamba mpaka aridhie.
Wayusannu al-ishhadu ala ar-raj'a, na yasuniwa kuweka mashahidi kwenye raj'a, kumrejea mke, kuweka mashahidi ni sunna katika madhhab jadidi ya Imamu Ash-Shafi'i. Waqala ba'dhum, baadhi yao akasema al-ishhadu wajibun, ishhadi ni wajib, na ni madhhab qadim, na zote hizi zimefungamana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweka mashahidi na ibtida'u nikah, kusema faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'rufin wa ashhidu dhawi adlin minkum. Lakini wengine wakasema pia aya kwa istidlal wa ashhidu idha tabayatum, wa inma wajaba al-ishhadu ala an-nikah li ithbat al-firashi wa huwa thabitun huna. Ndio mwenye Zubada akasema walaysa al-ishhadu biha yu'tabaru nassa alayhi al-umm wal-mukhtasaru wa fi al-qadim la rujua illa bishahidain qalahu fi al-imla. Sema kwamba hakuna ishhad ambayo kwamba inazingatiwa, bal nassa alayhi al-umm wal-mukhtasaru, wameitolea nasi katika Imam Shafi katika al-umm na katika mukhtasar na pia imeelezwa, na katika madhhab qadim la rujua illa bishahidaini, huwezi kufanya raja ila na mashahidi wawili. Kwa hiyo insha Allah leo tutakomea hapa, tunapomajaliwa kesho tutaanza kusoma mwenye kuachwa mutallaqa talaqan ghaira ba'in, aliyeachwa talaka ambayo kwamba sio ba'in, nani talaka moja au mbili, hukumu zake ni zipi insha Allah. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.